Angalia PerfectoTV for the latest trending news, music, fashion and sports.
Legendary Prince Dully Sykes, ukihesabu kalenda yake ya muziki tangu anaanza game ya Bongo Flava mpaka leo, kama utahesabu miaka, basi mzee baba Dully Sykes ana miaka 19 ya utumishi wa kutukuka kwenye game ya Bongo Flava, huku akiwa na albamu zake tatu. Kama unakumbuka vizuri, albamu ya historia ilidrop 2003 Kitani, Handsome ilidrop Kitani 2004 na pia Unifahamu ilidrop Kitani 2005. Moja kati ya albamu bora kabisa ambazo zilikuwa zinafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava. Asa Prince Dully Sykes, unahisi atastaafu lini mziki wa Bongo Flava au mziki rasmi? Au mchizi atadeal na mziki kama marehemu baba yake namzungumzia Abby Sykes? Unadhani kesi naimaliza mimi? No, hii kesi kama Kawis anaimaliza Prince Dully Sykes kupitia 255.
Mungu akipenda, kama atanipa uhai miaka 45, itabidi ni staafu muziki, lakini si na staafu muziki wa fujo, ila nitarudi kwenye band. Yani mtakuwa mnanipata kwenye band. Yeah. 45, 1, 2, 3. Kama bado miaka 7 hivi. Kama bado miaka 7 inshallah. Naacha kabisa. Kwa mimi nilivyojipangia miaka 45 ni mizuri, na ndapoweza kustaafu ili nikae na familia yangu. Alafu nawaachia watoto wangu, sababu mtoto wangu wa kwanza ni msanii tayari, Tito Toriano, na pia na msanii mwingine wa pili, mtoto wangu wa tatu Miriam Didi Stone pia ni msanii, na pia mtoto wangu wa mwisho Alvin Abby Sykes pia ni msanii. Kwa hiyo watoto wangu watatu wao ni wasanii, wanaimba na vipaji. Mkubwa ndio amerekodi. Unajua msanii unamfahamu, msanii unamjua kabisa kwamba huyu talent yake ni muziki, huyu talent yake ni kila mtu. Mimi hapa, mimi nilianza kujulikana naimba nikiwa na miaka 5. Nikiwa na miaka 5 nikajulikana kwamba naweza kufanya muziki kama babangu. Ni mwanamuziki, mbona Toriano ana wimbo tayari? Toriano Tito ana wimbo wake huko studio pale. Bonge moja wa wimbo kabisa. Mtoto wangu mkubwa ana wimbo pale. Aliimba zamani, aliimba kitu mdogo mdogo. Lakini sasa hivi amekuwa miaka 14 mkubwa. Anaweza kusound, ana sound za sound, bass. Sasa nitamuimbisha tena wimbo mwingine. Sasa kwa sababu yupo shule, akirudi likizo, Mungu akipenda, itabidi afanye wimbo wa kikubwa kidogo. Hapana, hata mimi namsomesha mtoto wangu ili aje kuja kupata kazi nzuri. Muziki nafikiri sio kazi mbaya pia. Kwa hiyo yeye atakuwa anasoma huko akifanya kazi. Huwezi jua yeye anaweza kawa na tajiri kuni mimi saa nyingine naona nafanya muziki na talent, lakini sijapata bado pesa ya muziki, sina, siioni. Huwezi jua mtoto wangu saa nyingine atakuja kuiona pesa ya muziki zaidi. Saa nyingine ndo wao ndo atakuja kuwa kina Diamond baadaye, wafanya biashara wazuri wa muziki. You never know. Kwa hiyo yes, sasa hiyo huwezi jua, saa nyingine yeye anaweza akajisomesha na akasomesha na wadogo zake.
For more exclusive kutoka PerfectoTV, subscribe kwenye YouTube. Na pia unaweza kufollow PerfectoTV on Instagram na Perfect Crispin on Twitter, Instagram na Facebook.